Jumapili ijayo Rubeni wako ataishi hata kufa. Kumbukumbu la Torati 33:6 anasema Rubeni naishi asife. Nami nasema wanao waishi wasife, ndoa zao ziishi zisife, vipawa vyao viishi wasife, elimu zao ziishi wasife, nafasi zao ziishi wasife. Ibada ya Jumapili ijayo tutaombea familia yako, baba, mama na watoto. Kwa ni lazima tuombee familia, tuombee watoto, mtu kwa mtu. Manoa ni familia. Usifanye makosa kama ya Manoa na mke wake. Patia kama mama Hana. Jipange ufanye vizuri. Jipange utoe sadaka. Najua. Lakini tukijipanga mimi na wewe leo hii, familia zetu tutazipata. Jumapili ijayo tunawatolea watoto wetu sadaka kama nafasi. Wale wametobolewa macho, macho yatarudi. Wale wamenyolewa vishungi, vishungi vitarudi. Wale wamevurugwa, vurugu itaondoka. Lakini kwa sababu umejua na unafanya toba na unawekeza kwa Mungu, you will see.
Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana.